Nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa imani yake kubwa kwangu, kwa kuniamini tena kuwa mkuu wa wilaya, mwakilishi na msaidizi wake katika kipande hiki cha wilaya ya Ubungo. Hii ni hadhara yangu ya kwanza toka nimefika wilaya ya Ubungo, na kupitia hadhara hii ya wakina mama na kwenye jukwaa hili muhimu, na waomba wote kwa heshima na taadhima tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutimiza miaka 3 ya uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu alipoapishwa. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Ndugu zangu, kwanza niwashukuruni sana kwa kunialika kuwa sehemu ya uzinduaji wa jukwaa hili muhimu sana kwenye ustawi wa jamii yetu. Nilitaka kuwakumbusha tu mama zetu, mama zangu, kwamba dunia hii bila ya ninyi wakina mama haiwezi kunoga na sio salama. Kwa hiyo uzinduaji wa jukwaa hili ni tafsiri sahihi kwamba nchi yetu bila kuwekeza kiuchumi kwa wakina mama hakuna ukuaji wa maendeleo kwa taifa na ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwetu wananchi na wakazi wa wilaya ya Ubungo, lakini vile vile ni siku muhimu sana kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Unapozungumzia Dar es Salaam ndio unazungumzia Tanzania, na ukizungumzia Tanzania unazungumzia Ubungo. Kwa hiyo leo Ubungo mmefanya jambo kubwa la kinchi kwa ajili ya kuwafungulia wengine milango waone fursa za kuwasaidia wakina mama kujikwamua kiuchumi kwa ustawi wa taifa letu na maendeleo ya ustawi wa jamii yetu. Ubungo ambayo itakuwa inafungua milango kwa kuhakikisha wakina mama wanapata fursa zote za kiuchumi, kijamii, lakini na zile za kisiasa. Watangulizi waliotangulia wamezungumza, walioeleza wameeleza vizuri sana, na mimi sina sababu ya kurudia yale ambayo yamekwisha zungumzwa. Nimesikiliza changamoto zilizotolewa na katibu wa jukwaa wa mkoa, lakini nimesikiliza changamoto zilizotolewa na katibu wa jukwaa wa wilaya. Nataka kuwaahidi serikali yenu hii awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi nikiwa mwakilishi wake katika wilaya ya Ubungo, tunazipokea na tutahakikisha changamoto zote zinaondoka ili dunia iwe salama. Serikali wilaya ya Ubungo inafungua milango yote ya fursa za kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa wakina mama wote. Na kwa kuwa kaimu mkurugenzi upo, 90% idara zote ziko kwako, na kuelekeza ofisi yako ihakikishe inajibu kwa barua changamoto zote, namna fursa zinazopatikana katika wilaya yetu ya Ubungo, ambayo mimi ndo mkuu wa wilaya na kiongozi mkuu wa serikali. Zipo changamoto zinazowakwamisha wakina mama kwenye ustawi wa maendeleo ya wakina mama na jamii yetu. Mimi nina deni na Dr. Samia Suluhu Hassan la kuniamini kwa mara mbili mfululizo, na deni langu ni kuwatumikia wananchi wote, Lakini kipaumbele ikiwa ni kufungua fursa za mianya yote ya kiuchumi kwa wakina mama. Wakina mama, mmenikopesha imani, nitawalipa uchapakazi uliotukuka. Na kwa kipindi ambacho nitaendelea kuwepo hapa, niwahakikishie hakuna mlango wa serikali utakuwa umefungwa kwa mwanamke ambaye anatafuta fursa za kiuchumi. Jukwaa hili sio la ushereheshaji tu kwa siku hii ya uzinduaji. Tunataka kuona programu mbalimbali, afisa maendeleo, afisa ustawi, afisa utamaduni, fursa zote zinazopatikana wakina mama wazijue na wasaidiwe wazifikie hizo fursa. Mimi nataka niwaambieni, Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafungua milango yote na kutengeneza mazingira salama na sahihi kwa wakina mama. Sasa hivi mwanamke anahitaji nafasi, anahitaji kuwezeshwa, anahitaji kupewa fursa. Mna mashaka na uongozi wa jemedari ambaye ni mwanamama mwenzenu, lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa na alivyokuwa na matakwa na nyie katika kufungua fursa zenu wakina mama, leo tunaye rais mwanamke ametimiza miaka 3, mambo makubwa ya maendeleo yamefanyika. Ule wasiwasi kwamba wakina mama watakuwa na changamoto kama wakiaminiwa, Dr. Samia Suluhu Hassan ameumaliza wote. Leo hii mwanamama mpe fursa yoyote atafanya. Mkurugenzi, mimi na wewe tumeaminiwa na mwanamke Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Twende tukailipe imani hii kwa wakina mama hao kwa kuhakikisha kuna usawa wa upatikanaji wa fursa na mifumo dume inakwisha. Ndugu zangu wanawake, mama zangu, mna deni kubwa sana na Dr. Samia Suluhu Hassan, na watu wanapata fursa ya kujadiliana namna bora ya kuondoa changamoto za wakina mama. Lakini leo Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa vitendo na kutafsiri dhana hii ya kumkomboa mwanamke. Ndugu zangu wakina mama, katika kipindi hiki nyinyi ndio mnatakiwa muwe machampion na mstari wa mbele kuhakikisha mnaunga juhudi zote mkono zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mujibu wa takwimu hapa, nimeambiwa jukwaa la uwezeshaji kiuchumi la wakina mama wilaya ya Ubungo lina wanachama takribani 3,000, na mimi nataka nikuhakikishie niko tayari kuandaa kongamano kubwa la jukwaa hili la wakina mama wilaya ya Ubungo, kongamano la siku 3, ziletwe fursa zote za kiuchumi kutoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Siku 2 wakina mama wazione, na siku ya 3 tuzungumze namna bora sasa ya kuziendea zile fursa. Kwa tafsiri hiyo, wakina mama wilaya ya Ubungo, nyinyi 3,000 na wakina mama wengine mnalo deni na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nyosha mkono juu. Dr. Samia Suluhu Hassan. Oye! Ng'ara Samia ng'ara! Moto Samia moto! Adumu Samia adumu! Ndugu zangu, naomba tuazimie. Hili ni ombi langu mwenyekiti. Kwa kuwa leo ndio mkutano wangu wa kwanza, nimekutana na wakina mama hapa, na kwa kuwa hii ndio hadhara yangu ya kwanza kwa wakina mama, na kwa kuwa tunakwenda kwenye miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwanamama wa kwanza, wilaya ya Ubungo iwe wilaya ya kwanza kupitia jukwaa hili kuazimia kwamba 2025 tutakwenda na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmejua fedha kwa Suluhu Hassan, tuchange fedha ya kumpa rais akachukue fomu ya kugombea urais wa nchi hii kama sehemu ya mchango wa kina mama wa wilaya ya Ubungo. Sasa kama wakina mama mnakubali na kuridhia ombi langu kwenu,